Niwaambie hela ambazo tumepata nyingi alizotupa Mama Samia juu ya maji. Tumepata fedha nyingi za miradi ya maji ikiwepo na kwenu hapa. Tumepata fedha za jimbo hili zaidi ya B, sema B, sema B, B 42. Tumepata fedha nyingi, Mama Samia ametupa bilioni 42. Tumpigie makofi Mama Samia pia. Na fedha hizi bilioni 42 tumekwenda kushuhudia pale Ikulu. Tumekwenda kushuhudia wakati mkandarasi anasaini mkataba wa kutujengea mradi mkubwa katika jimbo letu wenye zaidi ya B 42 kama nilivyosema. Na mkandarasi huyu tangu amesaini mkataba ameshafika Makambako, yuko pale na kituo kikubwa amekiweka pale Lyamkena katika eneo la Kihumba. Mama Samia oye! Lakini mbali na hizo B 42, mna mradi nyinyi hapa kwenye kijiji chenu kama walivyosema wale vijana, mna mradi hapa wa shilingi milioni 800 na ngapi? 889. Mmepata fedha hapa milioni kasoro milioni 100 na kitu kwa B moja. Sio kitu kidogo. Mama Samia anatupenda, anataka kututua kina mama ndoo kichwani ili mchote karibu, kama ambavyo risala na wale vijana wametoa igizo. Pigia makofi Mama Samia kwa namna ambavyo amesema. Na mradi huo mliopata hapa wa milioni 889, mkandarasi yuko hapa, yule pale, utasema baadaye. Ndani ya wiki moja kama hujaleta kuja kufunga vitu hapa, mimi na wewe. Haiwezekani mama analeta fedha alafu mradi unasuasua. Wale vijana wameeleza kwa uchungu mkubwa mpaka nikaona machozi yanalegalega. Mimi nahangaika kumwambia mama, maana diwani wetu Mfute anafanya kazi nzuri, ameniagiza mimi, nimekimbia, nimekwenda kumwambia mama, mama ameleta milioni 889, sio kitu kidogo kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Mkandarasi na wewe injinia wa maji uko hapa, kama na wewe hamtamsimamia huyu ndani ya wiki moja maji hajatoka hapa, na mwagiza mama kutumbue. Mama ametoa fedha nyingi sana za jimbo hili. Ukienda pale Ibatu, pale Mtulingala, huko mradi, huko mkandarasi pale, pale ng'ambo kwa wenzenu pale. Ukienda Nyamande yuko nani mkandarasi. Ukienda Bugani yuko mkandarasi. Ukienda hapo ng'ambo jirani yenu hapo yuko mkandarasi. Mama ametupa fedha nyingi, sema fedha nyingi. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Lazima niwaambie ukweli wana Ibatu na wanajimbo hili. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa seneta, hatujawahi kupata fedha nyingi za maendeleo kama kipindi hiki cha awamu ya sita. Huo ndio ukweli. Za miradi za maendeleo, elimu, barabara na kadhalika na nini. Mama Samia oye! La pili, afya. Kwenye afya tumepata fedha nyingi sana. Ukienda pale Makambako kwenye kituo mama cha afya, maana katika afya tuna kituo cha afya, tuna zahanati, tuna hospitali, tunaelewana? Sasa nianze na vituo vya afya. Ukienda pale Makambako tumepata fedha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kujenga nani mawodi mengine, wanaendelea na sasa hivi karibu wamemaliza, lakini tukagawa zile fedha zingine zikaenda pale Lyamkena zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kuongeza kujenga mawodi. Ukipandisha unakwenda Ikelu, hapa nyuma bondeni hapa, ukikata kushoto tunajenga kituo cha afya. Mama ametupa fedha nyingi, tunaelewana? Ukija kwenye kata yenu kuna kituo cha afya, mnajua tunajenga hapa kituo cha afya. Mama ametupa milioni 500, kituo cha afya kinaendelea kujengwa na kinakamilika, anatupa fedha zingine. Nani kama Mama Samia? Na mimi naifuatilia, pigia makofi na mimi naifuatilia sana.
Tunaelewana? Haya, tunakuja kwenye hospitali yetu ya halmashauri ya rufaa hiyo. Inajengwa wapi? Mnajua inajengwa wapi? No. Tulishapata bilioni 1 milioni 500 zimekwisha na majengo yameshakamilika. Juzi tumepata milioni 800. Milioni 800 zingine za kukamilisha majengo yetu pale. Tunaelewana? Lakini vile vile serikali ya awamu ya sita inatoa vifaa tiba. Tukienda kwenye zahanati, nianze kule alafu tutakuja kwenu. Ukienda Utengule, ukienda pale Ikweti tumepata milioni 50 tunakamilisha zahanati. Ukitoka pale unakwenda unakata kushoto unakwenda pale Ngamanga. Ngamanga tumepata milioni 50, zahanati inakamilika, na juzi nimekabidhi waganga wawili, manesi wawili na mganga moja. Tayari zahanati imekamilika.